Pride.
Mchungaji maarufu nchini Kenya Ezekiel Odero amefikishwa katika mahakama ya Shanzu Pwani ya Kenya, huku maofisa wa polisi wakitaka azuiliwe kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Mchungaji Odero anatuhumiwa kwa mauaji ya watu kanisani kwake, ambapo maofisa wa upelelezi wanasema watu waliofariki dunia wakiwa katika kanisa la mhubiri huyo walizikwa katika shamba la Shakahola ambako kumefukuliwa zaidi ya miili 90. Shamba hilo linahusishwa na mchungaji mwingine aitwaye Paul Makenzie. Ezekiel Odero ambaye ni kiongozi wa kanisa la New Life Prayer Centre and Church alikamatwa jana Alhamisi akikabiliwa na mashtaka ya uhalifu na mauaji ya watu wengi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kwa update zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.